Unajisikiaje mpaka leo wewe kuweza kucheza michezo zaidi ya 100, lakini pia ndio mchezaji ambaye kwenye miaka almost 10 mfululizo ulikuwa unaitwa national team?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kitu cha kujivunia. Kitu cha kujivunia, sio kitu kidogo kaka. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwamba Mungu ameweza kunijalia kuweza kuwa na rekodi hiyo. Na pia nafurahi ila naomba madogo wapambane, wajitahidi, waje kuvunja rekodi. Hao wanataka niishi nayo mimi peke yangu. Waje kuvunja. Sisi tunaona Ulaya watu wanavunja rekodi huko. Kwa hiyo na wao madogo zangu wapambane na wanapambana, waendelee kupambana. Siku moja watakuja kuvunja, watavunja. Yeah.
Mimi nataka nipate comment yako kama mchezaji mwandamizi katika ligi yetu. Tunaona kuna vijana wanakuja timu hizi kubwa, msimu wa kwanza, msimu wa pili wanapotea, lakini wapo wachezaji ambao kwa maana ya umri, experience, mna umri mkubwa, lakini bado mnacheza kwenye ubora ule ule. Uko yuko ndani tunaona bado mnaendelea kucheza. Lakini kuna vijana ambao unaona wanacheza labda msimu wa kwanza anapotea, au wengine wanaporomokea tena mpaka daraja la kwanza. Nataka uniambie siri ya nyinyi kudumu kwenye kiwango kwa muda mrefu ni nini ambacho kimewasaidia nyinyi kuweza kucheza kwa mafanikio makubwa?
Cha kwanza uvumilivu. Cha pili kujitunza. Cha tatu kumsikiliza mwalimu nini anakuambia, yani anakupa maelekezo gani uende ukafanya ndani ya uwanja. Lakini cha nne kufanya mazoezi individual. Kwa sababu muhimu sana.
Muhimu sana hiyo.
Huwezi kufanya tu mazoezi tu ya uwanjani ya mwalimu. Individual, yani mazoezi peke yako ni muhimu sana. Kingine kupumzika tu.
Nimeona kuna kipindi wakati mko Simba mlikuwa mnashindana waandamizi, ulikuwa wewe Pasco Wawa, nadhani kama na Kagere sijakosea, mlikuwa mna utaratibu wenu maalum, mkimaliza yale mazoezi mnashindana kupiga sana kata tumbo.
Yani asilimia kubwa inakuwa hivyo. Alafu unajua nguvu zote sasa zinatokea tumboni. Yani nguvu kubwa ipo tumboni. Kwa hiyo ukijichanganya tu kwenye tumbo unakuwa uko sawa, lakini nguvu kubwa inaanzia tumboni.
Tusaidie, ule utaratibu aliuanzisha nani? Yaani ilikuwaje mpaka mkapata mkajikusanya nyinyi wenyewe watatu mkawa mnashindanaga kupiga kata tumbo?
Bwana walionishawishi mimi bwana alikuwa Wawa na Kagere. Wawa na Kagere wanapiga tumbo vibaya mno. Kwa hiyo na mimi hiyo Wawa alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo alikuwa akitoka mazoezini namuona anaenda gym anapiga kata tumbo pale. Sasa siku nyingine na mimi naenda. Nikienda akaniambia hey. Basi alikuwa akitoka mazoezini ananigongea chumbani kwangu, twende. Tukachukua pale nini tunaenda. Tunapiga kata tumbo kule fresh. Kwa hiyo ni kuelewa tu ni wakati gani unaweza mtu kubadilika, lakini asilimia kubwa mchezaji ujue anapokuambia twende tufanye kitu fulani, ujue ni kitu kizuri, hawezi kukupoteza. Kwa hiyo mimi niliamini Kagere na Pasco kuna sehemu moja ananitoa. Yeah, kwa hiyo kwenye tumbo, mimi kwenye tumbo tunapiga mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi?
Mpaka asubuhi.
Na utaratibu wenu mwingine ule wa kupiga control, mlikuwa mna kikundi. Maana ulikuwa na vikundi vyako viwili, una Rashidi Juma, ulikuwa na nani mwingine nimemsahau. Control hakuna kuangusha hiyo. Ulikuwa unashinda sana hizo, nakumbuka huyo kuna muda Rashidi Juma alikuwa anakutoa sana knockout.
Kwa Rashid Juma kuna wakati mwingine alikuwa Chama, tulikuwa tunapiga control. Tunapeana mpira, mpira hamna kudondosha mpira chini hapo. Kwa hiyo tunapiga control pale.
Kama mnacheza kwenye meli.
Kama hizo kwenye meli, hamna kudondosha mpira chini. Kwa hiyo
Tuzo alikuwa anachukua nani sana? Nani alikuwa anashinda sana?
mimi si ndo kakao. Mimi kakao. Na siku nyingine lakini Rashid Juma naye alichukua siku moja. Lakini tulikuwa tunashindana mara nyingi sana mimi na Chama.
Alikuwa anashinda sana.
Alikuwa anashinda. Chama naye hayuko nyuma.
Ndio.
Hayuko nyuma kwenye control, hayuko nyuma.
Hapo hapo ulikosema kwenye Chama, mimi nataka uniambie, maanake tunaona Clatous Chota Chama ni moja kati ya viungo washambuliaji bora kabisa kwa kutokea ambao wewe umewahi kucheza nao. Na nataka uniambie, sasa hivi tunaona kaenda Young Africans, amekuwa pewi sana nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza, lakini watu wengine wanasema kwamba uwezo wake au ubora wake umeshuka. Wewe ni mtu ambaye umecheza naye, unamfahamu Chama kwa ukaribu, unamjua ubora wake.
Ni kweli ukimwangalia kwa namna ambavyo sasa hivi ameenda Yanga anacheza, unaona kwamba ameshuka kiwango, au wengine wanaenda mbali wanasema tangu ameenda Yanga ile CV yake kama imeshuka.
Mazoea. Watu wana mazoea. Lakini Chama, wewe muangalie tu Chama anavyocheza sasa hivi. Muangalie tu. Yaani mimi nikisema mazoea kwa sababu watu wanamjua yule ni Chama, basi yule ni Chama tu. Lakini Chama kiasi kikubwa amebadilika. Na amebadilika kwa sababu gani? Kafika kaenda kwenye timu mpya. Kwa hiyo kule kafika kakuta utaratibu mpya kwake. Kwa hiyo na yeye ameshajituni hicho kitu kwamba niko kwenye timu mpya, kwa hiyo kuna kitu anatakiwa nikifanye. Kwa hiyo ndo anakifanya. Yuko tofauti. Yaani ukimwangalia kwenye uchezaji wake kabadilika.
Tofauti wake ni kitu gani?
Saizi ameongeza spidi. Chama saizi kaongezeka spidi. Saizi ameongezeka Chama spidi. Yaani ukimwangalia vizuri. Lakini kuna watu hawawezi kujua kwa sababu mimi nasema kwa kumzoea. Lakini Chama ameongezeka spidi. Ameongezeka spidi. Sasa unamwangalia anavyocheza. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo tu kwamba watu wamemzoea Chama lakini hawataki kumwangalia. Je, Chama tumemzoea lakini Chama je anavyocheza amebadilika kitu gani? Watu hawajamfuatilia chochote.
Chezaje?
Anachezaje? Hawajamfuatilia hiyo. Kule kuna amekuta timu ambayo ina wachezaji wazuri kama yeye. Sawa? Kwa hiyo competition itakuwa kubwa. Kwa hiyo na yeye amefika, kuna kitu amekiona kwamba natakiwa niwe vipi. Ndio anachokifanya ambacho wanachomuona wao kwamba uwezo wake umepungua. Lakini hapana. Amebadilika uchezaji. Saizi ameongezeka spidi. Wewe muangalie tu mechi zote. Kuna wakati unamuona kabisa yani ana spidi, lakini kuna wakati anajua kuna wakati gani sasa nataka kwenda kwa speed, kuna wakati gani natakiwa ni pause. Ndio anavyocheza Chama.
Mzee wangu mimi nataka uniambie. Swali langu nataka nikuulize, lakini nataka nianze kwanza kupata intro hapa. Wewe mtu anakutaja kama, kwa sababu kuna kipindi unacheza kama center kwa muda mrefu umecheza, nafikiri hata Azam umecheza kama center wakati kuna kipindi ukama kama namba 6 kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa watu wakutaje kama wewe namba ngapi kwanza, ili swali langu sasa niliweke sawa, nataka kukuuliza.
Wanahitaji kama namba ngapi?
Maana kuna kipindi umecheza 3, lakini muda mrefu umetumikia namba 2, naamini namba 5 na namba 6. Lakini kuna kipindi ulicheza namba 3 na ulitoa sana assist. Simu. Tukutaje vipi wewe mwenyewe kwanza ili swali langu niliweke sawa?
Mimi kuna kocha mmoja alikuwa TFF pale ambaye alishafundishaga Simba Queens na Yanga wale Princess, anaitwa Sebankoma.
Seba.
Yule mimi ananijua vizuri sana. Na yule ndo ameanza kubadilisha maisha yangu mimi ya mpira. Mimi nakutana na yule, mimi nacheza namba 6. Sawa, namba 6. Nimetoka namba 6, yani mimi nabadilishwa na makocha. Yani kocha anaponiita kuniambia bwana leo nataka ucheze namba fulani, ananielekeza jinsi ya kucheza, naingia pale nafanya kile anachotaka mwalimu. Lakini mimi nimeanza kucheza namba 6.
Kwa hiyo unatajwa kama namba 6 wewe.
Ama namba 6.
Ndio. Mimi nataka uniambie namba 6 watatu bora ambaye ukijiinclude na wewe ndani kwenye unaanza kucheza professional kipindi hicho mpaka hivi sasa, maana umecheza na generation labda mbili, tunaweza kusema ya zamani kidogo na hii hapa ya sasa hivi. Viungo wako watatu katika eneo la chini wakabaji, wewe unasema hawa ni hatari, na Erasto na wewe na ndani mle
I say pamoto sana.
pamoto.
Lakini ngoja nimtaje tu mmoja ambaye yuko hapa katika, yupo na Mungu hapa. Anaitwa Hamisi Nyenye, Alfa Hamisi Nyenye. Anacheza namba 6 moja, hatari sana kukaba, hatari sana.
Wamzingatie sana.
Wamzingatie tu, wamwangalie tu. Alafu siku atakuja kuniambia. Yaani wamwangalie tu.
Ndio.
Namba 6 moja anapiga hatari sana. Anaitwa Hamisi Alifa Nyenye.
Alifa hatari.
Wamwangalie tu hapa pana Mungu.
Na mwandamizi kama ukisema, manake macho ya watu lazima yaongezeke.
Wamwangalie tu.
Wawili sasa waliobaki hapo, tukamilishe hiyo watatu, viungo watatu bora katika eneo la ukabaji.
Yes. Wapo wengi sana, sasa siwezi kumtaja mmoja. Yaani nimemtaja mmoja kwa sababu nipo naye hapa sasa hivi. Ndio nimemtaja.
Wawili tunataja.
Wawili tena.
Wawili.
Au ukiweza hata hivyo hivyo wengi.
Kuna basi ngoja niwataje watatu. Kuna mmoja sasa yupo Kagoma hapa.
Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma, mchezaji mmoja ambaye midfield namba 6 anacheza vizuri, anakaba sana. Na mwingine ambaye sasa yuko APR huko Luanga. Tadeo Luanga, si Luanga, Tadeo Luanga.
Tadeo
Yes. Hao. Amesinyenye yuko hapa na Mungo. Simba pale Kagoma. Alafu yuko nani tena huko? Tadeo.
Luanga.
Yes, hao watatu hao. Kwa hiyo mimi nakuja wanne hapo, lakini mimi nakuja kuchomea chomea.
Au unanitajia? Wewe unakuja kuchomechomea tu.
Chomea chomea hapo.
Sasa uliotaja hao ni viungo fulani wa kugonga sana, wa kutembea, yani unamjua kazi hata.
Ndio kukaba sasa hao. Sasa unakabaje bila kugonga babu? Unakabaje bila kugonga?
Mbona ulikuwa unacheza namba 6 lakini ulikuwa unacheza bila kugonga?
Ndio maana nimejiweka wanne hapo kuchomea chomea kwa sababu mimi sina nalainisha.
Kwa hiyo ukitaja kabisa katika ile kwa line hapo hiyo bwana Nyoni hapa anakuwa kama wanne, kiungo bora wanne.
Wanne.
Kagere anasema wangapi?
Achana naye bwana. Tena mimi sitaki, nilikuwa hata sitaki aje hapa. Achana naye.
Anasema wa 6.
Achana naye. Jamani mimi nimesema jamani.
Akasema yeye anachomea chomea agongi.
Mimi nachomea chomea, mimi nakuja kulainisha. Lakini hizo tatu hizo ndo zinagonga. Midfielder hiyo holding midfielder huwezi kukaba bila kugonga. Lazima.
Lakini siku na viungo tunaona namba 6 wanacheza kama akina Fabrizi, kama akina Aucho. Au sio namba 6? Mbona kwa akina Aucho, akina Fabrizi.
Mimi jamani si mmeniambia niwataje, nimewataja jamani.
Tunauliza sasa tactically.
Hapo tena hapo niseme kitu kimoja hapo, siwezi kujazia tena, lakini nishataja watatu watatu. Yaani hao ndio mimi naoona kwangu.
Jaza majibu yaliyobaki wazi ushajaza.
Na mapema tu, lakini siwezi kutaja majina.
Mimi nataka uniambie utaje basi kikosi chako hapa Erasto Nyoni cha muda wote ambacho wewe kuanzia namba 1 golikipa mpaka namba 10 kule.
I say katika maswali hayo siwezi kutaja kikosi changu kwa sababu yani nitakuwa mchoyo.
Sikuna sababu?
Hakuna. Hakuna kabisa. Yaani hiyo mwanangu hiyo kweli siwezi kutaja kikosi.
Anajipenda?
Hiyo siwezi.
Kwa nini? Yaani kitu gani ambacho kinakufanya
Lakini najua wachezaji wanapambana sana.
basi taja wachezaji wako wewe unaokubali. Umetaja pale Fanyenye, taja tu, usitaje kikosi, wachezaji wako wewe ambao unawakubali. Unajua kama mchezaji kuna wachezaji ambao unaweza ukawa unawakubali, mtu anasikia Erasto Nyoni ananikubali, inawapa hope.
Da, hilo swali rafiki yangu unataja hilo swali rafiki yangu. Da. Mbona nini sana rafiki yangu? Hilo mwanangu hilo.
Basi kimbia.
Yaani wachezaji nayo kubali wako wengi sana. Wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Wataje tu wachache.
Wengi sana.
Wachache kwa uchache tu hata 10. Unawakubali tu hata 10 kwa uchache. Erasto Edward Nyoni, wachezaji ambao unawakubali zaidi.
Bwana wako wengi, siwezi kuwataja, wako wengi sana. Siwezi kuwataja.
Medi huyo.
Yaani wako wengi, siwezi kumtaja peke yake huyu. Siwezi kumtaja peke yake. Wako wengi rafiki yangu, wako wengi sana. Wako wengi sana. Kwa hiyo ile naomba nisamehe kwa leo. Lakini wako wengi mwanangu. Wako wengi sana.
Malcolm Mzumbe yule mtani wako Msukuma. Mimi Mngoni, wewe Mngoni, yule kameramani Mngoni. Akawa ameniulizaje, anasema muulize sasa. Mimi mjumbe. Erasto Nyoni. Kwa nini Wangoni mnatajwa zaidi kama mna sifa ya kupenda wanawake?
Okay. Sawa sawa.
Wazinzi, tukatumia neno hilo wazinzi.
Sawa, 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 sawa.
Wewe msemaji wetu sasa Wangoni tumekupa nafasi.
Sawa, sawa, sawa. Mimi kama msemaji wa Wangoni. Haya. Ina maana sisi ndo tumezaa na wanawake wote hao. Sisi Wangoni tumezaa na wanawake wote hao. Sisi.
Hapana.
Hapana. Kwa nini sasa hapana? Kwa nini tutaje Wangoni?
Bwana, kwa nini Wangoni? Msukuma.
Kwa nini Wangoni?
Jibu hoja sasa huko. Yule pale.
Yeye ana mpenzi, ana mpenzi.
Anaye watatu anao.
Sasa Mngoni we.
Hapana.
Sasa
Kwa nini sasa unadhani Mngoni unapewa zaidi clown hiyo? Mimi mwenyewe niliwahi kujifikiria.
mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Sisi wanasema kwamba sijui Mngoni sijui mpe hela itafika kuliko mwanamke. Hapana. Sisi Wangoni tuna kitu kimoja. Sisi kwetu sisi, wewe si unajua bana.
Sisi tunatoka asubuhi tunaenda shambani. Tunalima, tukirudi nyumbani tunakula, tukishakula sisi ugimbi, ugimbi tu.
Mnaenda kwenye
Baada ya ugimbi hapo kinachofuata upo na mama. Kinachofuata ni nini? Kwa hiyo ndio hicho kitu kilichotokea ambacho watu wanaona kwamba sisi Wangoni tunapenda sana wanawake.
Kuchomelea.
Hicho kitu.
Kweli kabisa.
Ushanipata vizuri? Ndio hiyo ndio sababu kongwe hiyo. Lakini sio kusema kwamba si Wangoni wanapenda sana wanawake. Kupenda wanawake, wanaume wote tunapenda wanawake.
Ndio, ndio.
Hakuna yaani wote tunapenda.
Ndio.
Tena unaweza ukakuta kabila lingine ndio zaidi kuliko Mngoni.
Balaa.
Nakwambia hivyo.
Ndio. Sawa. Mimi Nyoni nataka uniambie ukiacha fani taaluma hii ya mpira kwenye tasnia nyingine, unajua kuna vile vitu ambavyo unafuatilia tu vya kijamii na vitu vingine. Ni mtu gani ambaye wewe anakufurahisha kutokana na utendaji wake wa kazi, ambayo hata ukimwangalia unaweza usielewe hicho kitu kwa sababu yule jamaa kwenye kazi yake, kwenye nafasi yake anafanya hichi kitu vizuri, napenda kumpa pongezi?
Mimi kwanza mimi napenda sana kucheka. Yaani napenda, yani nikikaa sehemu niwe na fly fly. Mimi napenda sana comedy.
Comedy.
Naipenda sana.
Ndio maana kumbe walikuwa wanakuita Kingwendu.
Mimi napenda sana comedy. Na comedy ambaye nampenda, yani huwa napenda kumwangaliaga Joti, namwangalia Tin White.
Tin White.
Yaani wale watu nikiwaangaliaga sasa Tin White alijiunga pamoja na nani?
Ringo.
Na Ringo. Sasa wamekuja na nani? Na nani? Huyu nani? Mkojani.
Mkojani.
Ushapata hivyo? Kwa hiyo mimi hawa watu huwa napenda kuangaliaga sana. Kwa hiyo nikiwa bored nakuwa nakuangalia na huwa na fly.
Wanakuvunja mbavu. Kuna sasa hivi tumeona nayo kuna hizi stand up comedy hizi wakina Eliudi, wakina Kipotoshi wamekuja hapa. Unazifuatilia nazo, umepata wasaa kuzifuatilia?
Huwa naangalia.
Nani anakukosha, nani hatari pale? Juzi wamefanya na tuzo. Wewe nani hatari?
Eliudi kavu sana Eliudi. Yaani na vitu fulani hivi, yani unaweza kuona vitu vya kijinga jinga. Yaani kuna vitu vya kijinga lakini da huwa anafanya mtu mwanangu.
Huyo fani. Ndio.
Ila kuna mtu mwingine namuonaga yuko smart sana, Leonardo.
Leonardo ya.
Hao wawili hao.
Hatari. Na wote wameshinda tuzo, walistahili kabisa.
Hatari. Hao. Hao walistahili. Hao watu hatari hao.
Ndio. Nikikupa nafasi tunamaliza nafasi dakika 2. Umuelezee Daktari Rais Samia, unaweza kumuongelea vipi?
Mimi nikitaka kumuongelea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza ni mama, lakini pia kwanza cha pili ameweza kutuongezea hamasa kwenye kazi yetu si ya mpira, kwenye michezo. Kwa sababu ametupa support kubwa sana kwenye michezo. Hiyo kweli pongezi zake tumpe. Lakini pia kazi za nchi anafanya kama kawaida. Kwa hiyo mimi nimuombe tu mama aendelee kutupa support kwenye michezo, lakini pia aendelee kutulinda na kutufanyia yale bora. Sisi wa Tanzania tuendelee kuishi kwa amani, tuenjoy na maisha yetu ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo namuombe Mwenyezi Mungu aweze kumuongezea maisha marefu ili aweze kutufanya sisi tuendelee kuwa na furaha. Hilo tu.
Shukrani sana bwana mwandamizi.
Asante sana kaka.
Kila la heri.
Asante sana kaka.
Haya.
Kazi njema.